Karibu mtazamaji wa Fresh TV Tanzania. Tupo mkoani Kigoma. Tupo mkoani Kigoma kukuletea habari na mambo mbalimbali yanayofanyika katika mkoa huu wa Kigoma. Na leo tunazungumza na meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika ambazo ziko chini ya mamlaka ya bandari hapa nchini TPA, Bwana Sylvester Mabula. Na kwa kuanza tungependa kwanza kujua Ziwa Tanganyika lina bandari ngapi na ufanisi wake ukoje?
Kama ulivyosema, Ziwa Tanganyika lina bandari takriban 19 ambazo ziko chini ya mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania. Labda kidogo tunaweza kutoa historia ndogo tu ya jinsi ambavyo tumefikia kuwa na mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania. Huku nyuma ilikuwa inaitwa THA, lakini baadaye mwaka 2004 kupitia bunge, sheria ya bunge namba 17 ya mwaka 2004, TPA ilipewa mandate, ilipewa mamlaka ya sasa kuongoza na kuendeleza bandari za bahari. Lakini mwaka unaofuata 2005 serikali ikaongeza uwigo wa kumiliki bandari. TPA sasa ikawa imeshaanzishwa, ikachukua mpaka bandari za maziwa na bandari za mito. Kwa hiyo bandari ambazo ziko chini ya mamlaka ya bandari Tanzania ziko katika makundi makubwa mawili. Kuna bandari za bahari na bandari za maziwa, lakini pia ziko bandari za mito. Hapa Kigoma tuna mto Malagarasi, kuna bandari ya Ilagala. Kwa hiyo kimsingi bandari kubwa za TPA ambazo ziko chini ya bahari ni Dar es Salaam ambayo ndio kubwa, tunayo ya Tanga na Mtwara. Na bandari za maziwa zimegawanyika katika maziwa matatu makubwa. Kwa hiyo kuna ziwa Victoria ambapo kule ukanda wa Mwanza, vile vile kuna ziwa Tanganyika kwa upande wa Kigoma na maeneo ya Rukwa na Katavi, vile vile kuna ziwa Nyasa kule Kyela. Kwa hiyo kwa upande wa ziwa Tanganyika kama nilivyosema, tuna bandari 19 ambao pia zimegawanyika katika mikoa mitatu. Tuna mkoa wa Kigoma ambao una bandari 10, tuna mkoa wa Katavi ambao una bandari 2, na tuna mkoa wa Rukwa ambao una bandari ziko 7. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba bandari nyingi ziko Kigoma na hizi ziko katika takriban wilaya tatu. Hapa mjini tuna bandari ya Kigoma ambayo ndio kubwa au maarufu kama Cargo Terminal, na bandari ya Kibirizi na bandari ya Ujiji. Tuna bandari ya Kagunga ambayo iko wilaya ya Kigoma vijijini. Pia tuna bandari za Sibwesa, Rukoma, Lagosa, Sunuka, Sigunga, hizi ziko chini ya wilaya ya Uvinza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mgawanyiko wa bandari katika huu mkoa wa Kigoma ni mkubwa kidogo. Kwa upande wa Katavi tuna bandari kubwa mbili. Moja ni bandari ya Karema ambayo ina uwekezaji mkubwa sana wa serikali, pia kuna bandari ya Ikola. Kule Rukwa tuna bandari ya Kasanga, tuna bandari ya Kabwe, tuna bandari za Wampembe, tuna Mpasa na bandari ya Kipiri. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba zile ziwa Tanganyika lina bandari nyingi sana ambazo ziko chini ya TPA. Na katika bandari hii sasa kuna baadhi ya bandari ambayo TPA imewekeza kwa hela nyingi sana. Nikaanza na bandari ambayo ina hela nyingi zaidi ni bandari ya Karema ambayo TPA imewekeza takriban bilioni 47.9. Bandari mpya imeshaanza kazi, bandari ya kisasa. Pia tuna bandari ya Kasanga ambayo iko kule Rukwa katika wilaya ya Kalambo, bandari kubwa pia yenye imewekeza kwa hela nyingi tu za TPA, takriban bilioni 4.7 ziko kule zimewekwa. Kwa hiyo utaona kwamba TPA imewekeza zaidi ya bilioni 100 katika hili ziwa Tanganyika, imradi tu kuweka mazingira rafiki ya kufanya biashara katika ukanda huu. Kwa hiyo niseme kwamba TPA imeplay nafasi yake vizuri. Kwa hiyo tunawaasa tu wananchi biashara zao zifike vizuri, na vile vile wajitolee basi kuweza kuunda vyombo vya kutosha vingine vikubwa zaidi kwa ajili ya kufanya biashara katika ukanda huu.
Na bandari hizi zinahudumia hasa wateja wa aina gani na mataifa gani?
Kimsingi ziwa Tanganyika limepakanisha nchi kubwa ziko nne: Tanzania si wenyewe, Zambia, DRC Congo na Burundi. Kwa hiyo ukanda huu ni mpakani. Kwa biashara kubwa inafanyika ni kama vile ya kimataifa. Mzigo mwingi ambao unatoka Kigoma au bandari za ziwa Tanganyika unakwenda nchi jirani, lakini nyingi zaidi ni DRC Congo. Kwa hiyo utakuta kwamba mzigo mwingi sana ambao unatoka Dar es Salaam. Kwa mfano Dar es Salaam Unahudumia mzigo wa kwenda nje au transit cargo. Zaidi ya 80% ya mzigo ambao Dar es Salaam inahudumia unakwenda DRC Congo. Nchi ya Congo imebahatika kuwa na madini mengi sana na mzigo mkubwa sana. Kwa utakuta mzigo mwingi sana unakwenda Congo, wananunua magari toka nje. Kwa magari kutoka nje yanakuja Dar es Salaam, yanakuja yanapita hapa na yanakwenda Congo. Kwa utakuta kwamba biashara kubwa sana ambayo inafanyika hapa ni kati ya Tanzania na Congo. Sana sana kidogo tena na Burundi, lakini Zambia kidogo sio kubwa sana.
Ili ufanisi wa bandari ufanye kazi unaitegemea kuwepo na zana za kisasa, na kama ulivyosema kule Karema na ile ya Kalambo imeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Hapa kwenye bandari ya Kigoma hapa ambako ndiko makao makuu, hali ikoje? Sasa ufanisi wake ukoje? Pengine kwa mwaka mnahudumia tani ngapi za mizigo?
Ya kimsingi katika uwekezaji huu bandari ambazo zina vifaa vya kufanyia kazi mpaka sasa hivi ziko tatu. Moja wapo ni hii ya Kigoma, kwa maana kwamba mzigo unabebwa kwa vifaa vya kisasa kama forklift, wanaita forklift au winch. Bandari ya Kigoma, bandari ya Karema na bandari ya Kasanga. Mzigo mkubwa wa Kasanga ni simenti kutoka Mbeya Cement na mzigo mwingine mdogo mdogo. Mzigo mkubwa wa Karema ambako pia kuna vifaa ni vyakula vingi na vifaa vya ujenzi. Kwa hapa Kigoma, bandari kubwa zaidi na katika ukanda huu mzima wa Tanzania ni Kigoma au Cargo Terminal, maarufu kama Cargo Terminal. Kwa hiyo katika Cargo Terminal hapa tuna vifaa vingi sana. Kwanza ni bandari ambayo ni kubwa na inaongoza pia kwa mapato, na vile vile ina vifaa vingi vingi sana vya kufanyia kazi. Hapa tuna vifaa kama portal crane au zile crane ambazo zimejengewa pale gatini, kwenye gati yenyewe. Ziko pale, zipo kama tatu zimewekwa pale. Tuna sehemu za kuwekea mizigo ya warehouse. Tunafanya biashara kama watu wa chakula duniani wana mahema yao yako 6. Tuna maeneo makubwa tu kama eka FC, kuna eneo kubwa la square meter 6,200 kwa ajili ya open yard kwa ajili ya kuwekea mizigo. Tuna forklift za kufanyia kazi ziko takriban 6. Tuna hizi thermal tractors kwa ajili ya kubebea mizigo. Tuna mobile crane kubwa tu, tuna hizi crane tani 16. Kwa vifaa vingi vya kubebea mizigo tunavyo hapa baada ya Kigoma, na bado serikali kupitia TPA inaendelea kununua vifaa vingine zaidi kwa sababu mzigo unazidi kuongezeka. Mzigo mwingi ambao unakwenda kutoka hapa Kigoma kwenda DRC ni vifaa vya ujenzi, chumvi, simenti, pamoja na kwa mfano kama kule Kabimba wanajenga kiwanda cha simenti pia. Kwa kuna structure nyingi ambazo zinatoka hapa, kule pia wanajenga meli, vifaa vinapitia hapa hapa Kigoma. Kwa hiyo kuta mizigo mingi sana unapitia hapa na vifaa vile vile ambavyo vinatumika kwa ajili ya kupelekea mizigo kule.
Na wastani kwa mwaka bandari ya Kigoma au bandari zote hizi za Ziwa Tanganyika zinahudumia wastani wa tani ngapi?
Mwaka jana ukanda mzima huu umehudumia tani 295,560. 22 23 ambao umewezeka juu ni juzi hapa tumehudumia tani 297,880. Kwa kuna ongezeko kubwa kama tani 2,000 hivi tumeongeza pale. Kwa hiyo kwamba tunaendelea kuongeza mzigo zaidi, na serikali kupitia TPA tunaendelea kuboresha zaidi bandari zetu hizi. Kama ulivyoona sasa hivi hapa tuna ukarabati unaendelea huko chini. Hapa tuna bandari za kama mbili hivi zinafanya ukarabati. Kibirizi inafanya ukarabati. Pale tumeinvest takriban bilioni 16.4 kwa ajili ya kukarabati bandari ya Kibirizi, na vile vile takriban bilioni 7.1 kwa ajili ya kukarabati bandari ya Ujiji. Kwa hiyo ukarabati unaendelea mpaka sasa hivi. Jengo hili pia limekarabatiwa kama unavyoliona ni jipya. Kwa ni mkataba mmoja ambao una zaidi ya bilioni 32.5 kwa ajili ya kukarabatiwa. Kwa hiyo bado tutaendelea kukarabati miundombinu yetu ili pia tuweze kuongeza uzalishaji na kutoa huduma kwa wateja.
Na lengo lenu hasa ni kufikia tani ngapi, kusafirisha tani ngapi ama kupokea tani za mizigo kwa mwaka baada ya huduma zote za uboreshaji wa bandari kukamilika?
Lengo letu ambalo tumejiwekea kwa mwaka huu ni kuweza kuhudumia tani 330,000 kwa mwaka na kupata takriban bilioni 11 kutoka kwa bilioni 9.2 ambazo tulipata mwaka uliopita. Kwa hiyo tuna malengo makubwa tu ya kumake sure kwamba tunaongeza pato letu kwa kuchangia taifa. Kwa hiyo Jinsi tunavyoboresha miundombinu yetu kwa maana ya bandari, tunavyoboresha vifaa vyetu, vile vile tunaweza kukuhudumia mizigo mingi zaidi na kupata pesa nyingi zaidi.
Kama ambavyo umetueleza, kuna ukarabati unaendelea kufanyika kwenye bandari mbalimbali ikiwemo bandari ya Kigoma. Pengine ukarabati huu umeanza lini na unatarajiwa kukamilika lini? Na si vibaya kutuambia ni kampuni gani ambayo inafanya ukarabati huo.
Kimsingi ukarabati unaendelea, miundombinu mingi inaboreshwa. Kwa hapa Kigoma, bandari ya Kigoma kulikuwa na makubaliano kati na wenzetu wa Japani kupitia shirika la maendeleo la Japan JICA tangu 2018, lakini kidogo kutokana na kuingiana na magonjwa ya uviko 19 ikawa imesimama, lakini sasa hivi tena hiyo issue tena imerudi vizuri. Kwa hiyo wa Japani kupitia JICA wametenga takribani pesa za Kimarekani kwa maana ya dola milioni 21 kwa ajili ya ukarabati bandari ya Kigoma. Katika scope yao ni kutengeneza pale eneo la abiria kwa maana passenger terminal, na vile vile hii njia ambayo inaingia pale ambayo inaitwa ni kama access road au approach road ambayo inaingia bandarini. Ilikuwa vile vile watengeneze mpaka na mashedi, lakini kidogo wamejibana. Kwa hiyo wameamua kutengeneza hiyo sehemu ya abiria ambayo wataanza mwezi wa 9. Washakuja hapa, mpaka balozi wa Japan ashakuja hapa, wakatembelea wakaona. Kwa hiyo wana ikarabati bandari ya Kigoma ili iwe ya kisasa zaidi kwa maeneo hayo. Hasa na sisi TPA kwa kuona kwamba hatuwezi tukawa na rangi mbili, wakabati maeneo mengine mengine akawa sio hivyo, na sisi pia tumejipanga kwa ajili ya kutop up au kuongezea pesa kwa ajili ya ku make sure kwamba maeneo mengine yote hayo ambayo yatakuwa yamebaki, kwa maana ya bandarini kule ndani, kwa maana ya gati pamoja na mashedi, tutafanyia kazi yote yafanye na maeneo mengine ambayo Wajapani watakuwa wameshakarabati. Kwa hiyo ni ukarabati ambao unaendelea sasa hivi, kwa maana mchakato ushaanza, watu washakuja kwa awamu ya kwanza, wameshaangalia, washaanza kufanya michoro na tayari makubaliano yashafikiwa kati ya serikali hizi mbili, Japani na kwetu. Kwa hiyo ukarabati ambayo utafanya mji wa Kigoma uwe na bandari tatu ambazo zilikuwa zimekarabatiwa, kwa maana bandari ya Kigoma, bandari ya Kibirizi na bandari ya Ujiji. Na hizi bandari hizi ni moja ya maeneo ambayo yatafanya mkoa wa Kigoma ufunguke.
Je, mmejipangaje katika kuhakikisha kwamba mnahifadhi mizigo hii yote itakayoingia ili kusije kuwa sasa na shida ya uhifadhi wa mizigo, ule ucheleweshaji ukaendelea kuwepo?
La, asante sana mtangazaji. Ni kweli kama ulivyosema kwamba mji wa Kigoma na ukanda mzima huu unazidi kupanuka, kuongezeka, kama nilivyosema kwamba tuna link up na nchi tatu, Zambia, DRC na Burundi pamoja na sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi kama taasisi TPA kupitia wizara tumeamua kuwa na bandari kavu ya Katosho. Ni eneo kubwa la takriban hekta 68 ambalo dhamira yake kubwa ni kuhifadhi mizigo yote ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam itakuwa inafikia Katosho. Ni eneo kubwa ambalo la kimkakati. Serikali imeamua ili kupunguza msongamano katika bandari ya Dar es Salaam. Sasa mizigo yote ambayo inakuwa declared kwamba final destination Dar es Salaam inakuwa sasa ni Katosho. Eneo hili limeshajengwa kwa gharama ya bilioni 2.4, tayari ishakamilika kwa maana ya uzio, na tayari limeshagawiwa kwa nchi za Burundi na Kongo. Wameshapewa kila nchi hekta 10 10 kwa ajili ya kuendeleza, kuandaa mazingira ya mizigo yao. Eneo linabaki ni kwa ajili sasa ya TPA kuweza kuitengeneza na liwe ni custom bonded warehouse kwa ajili ya kuwekea mizigo. Kwa hiyo huu ni mkakati ambayo serikali kupitia TPA imeufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mizigo yote ambayo inakwenda katika hizi nchi inahifadhiwa pale. Kwa hiyo utaona kwamba mpaka sasa hivi uzio ushakamilika. Sasa hivi hatua ambayo inafuata kufanyika ni kwamba TPA ishatenga pesa za kuanzia kama bilioni 4 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweka ile sakafu kavu au heavy pavement kule ndani. Mpaka sasa hivi tunapoongea, hilo eneo linaendelea kusafishwa ili sasa baadaye hiyo kazi iweze kuanza kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mkakati ambao lengo lake kubwa kuhakikisha kwamba mtu ambaye ananunua mzigo Japan au China hasemi kwamba unaishia Dar es Salaam ili uje huku, hapana. Anasema kwamba unaishia Katosho, Kigoma, ili uweze kwenda Kongo au Burundi au Zambia kama itawezekana. Kwa hiyo ni eneo ambalo la kimkakati ni kubwa, tayari sasa hivi ishakamilika, na sasa hivi hatua ambayo sasa hivi inafuata ni hatua ya kuweka zile facilities mle ndani, kwa maana umeme, maji na sehemu za kuhifadhia Magari, sehemu za kuoga kwa ajili ya wateja. Kuna eneo la kimkakati mkubwa sana, na pia itasaidia kwa sababu kwa bahati mbaya eneo la bandari ya Kigoma haina, bandari ya Kigoma haina eneo kubwa sana. Kwa hiyo itasaidia sana mizigo mingi kukaa pale, na tayari TPA ishaanza kufanya utaratibu wa kulifanya liwe TRA waitambue kwa maana Custom Bonded Warehouse.
Una wito gani kwa wananchi na wafanyabiashara wa Kigoma?
Wito wangu naweza nikasema kwamba kwanza waweze kuyafurahia haya maboresho ambayo tunafanyika, ni ya msingi sana. Watupe ushirikiano kwamba kazi iendelee. Of course wakati mnaboresha kidogo kuna usumbufu. Kwa hivyo kama Kibirizi biashara pale zinaendelea, na huo ndio ukarabati, lazima ufanyike vizuri. Watuvumilie, tuendelee kuboresha. Kama vile vile wajue kwamba mwisho wa siku hizi huduma zikiboresheka kutakuwa na ongezeko kidogo la gharama, kwa sababu sasa hivi kama pale Kibirizi hawatumii kifaa chochote kile, wanapakia wao wenyewe kwenye vyombo. Kwa hiyo lazima gharama ziongezeke kidogo, lakini huduma zitakuwa zinakwenda kwa ufanisi zaidi. Kikubwa zaidi niseme kwamba katika ukanda huu wa Ziwa Tanganyika ni kwamba hatuna meli nyingi kubwa za kuhudumia. Kwa hiyo basi watu binafsi kama wenye uwezo wajitolee au waungane, wajenge meli kubwa kwa ajili ya kutoa huduma katika eneo hili. Meli nyingi ambazo ziko hapa, nyingi zinatoka Burundi, zinatoka Kongo, lakini kwa hapa Tanzania, kwa maana Kigoma, meli ipo moja tu ya Malagarasi. Of course tunashukuru Mungu kwamba serikali yenyewe pia imejitolea, inajenga meli kubwa za kuchukua mizigo na abiria. Of course washaanza, wazee washakuja hapa. Lakini pia private sector, watu binafsi pia wajiunge au na wenyewe pia wajitolee kuweza kujenga meli, pate meli nyingi. Shida kubwa hapa ni meli za hapa ni ndogo na sio nyingi, na nyingi sio za hapa, za nje. Kwa hilo pia ni jambo kubwa. Labda pia tu niombe serikali kupitia wizara tuangalie uwezekano wa kusaidia kuongezeka kwa huduma ya mabehewa ya TRC. Bahati mbaya sana biashara ya bandari inategemea sana huduma ya mabehewa. Mabehewa ndio yanachukua mzigo mwingi na kwa bei nafuu. Sasa kidogo mabehewa sio mengi, aidha sio mengi au yana shida, lakini wafanyabiashara wengi wanakosa kusafirisha mizigo kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Na aidha akipata mzigo kutoka Dar es Salaam kuleta hapa, anachukua muda mrefu sana kufika hapa. Mzigo ambao utakuwa ufike ndani ya wiki moja au siku mbili unachukua miezi mitatu. Sasa hiyo ni tatizo. Na mzigo wa biashara ni mzigo ambao unawahi soko. Sasa kwa ucheleweshaji huo ni hasara kwa mfanyabiashara. Kwa basi niombe basi serikali kupitia wizara iweze kuboresha hilo swala mabehewa kupitia wenzetu wa shirika la reli, lakini vile vile tuongeze vyombo majini. TPA imewekeza hela nyingi sana kwenye hili ziwa. Tuongeze vifaa vya majini kwa ajili ya kuhudumia mizigo vile vile na abiria.